Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Michael Deleli, mkuu wa kitengo cha elimu ya usalama barabarani na mafunzo kwa umma. Tuko hapa mkoani Mtwara, wilaya ya Masasi, ambapo tuko katika zoezi la kukagua madereva, lakini pia kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara. Na zoezi ambalo tulikuwa tunalifanya kwa asubuhi hii ni kuweza kuongea na madereva, ambapo tumewakumbusha wajibu wao kuhakikisha kwamba wanapoenenda barabarani lazima wawe katika hali ya utimilifu, wawe na afya nzuri, katika maana ya kwamba wasiwe wagonjwa, lakini wasiwe walevi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wasifanye makosa kama ya kuovertake, kukimbia. Hayo ni makosa ambayo ni hatarishi barabarani. Lakini bado pia tumeongea na abiria. Abiria tumewakumbusha wajibu wao, ikiwa pamoja na kufunga mikanda, swala la kutoa taarifa pale ambapo dereva anapofanya makosa barabarani, lakini pia kukemea wao, kumkemea dereva. Lakini jambo ambalo ni la ajabu ambalo pia tumeliona kwetu hapa, bado abiria hawajatambua wajibu wao, kwa maana tumeingia katika magari mwanzo wa safari unakuta hata abiria hawajui dereva anayeendesha, kitu ambacho kimsingi serikali imeweka utaratibu mzuri tu wa kwamba safari zote zilizo ndefu ni lazima kuwe na madereva wawili. Lakini abiria unawauliza kwamba dereva wenu mmemuona? Wanadai ya kwamba hawajamuona. Sasa ni shida kubwa pale ambapo dereva moja atakapolazimisha pasipokuwa na madereva wawili kuendesha mwendo mrefu. Kwa hiyo hayo abiria tunawakumbusha kwamba wawe makini sana. Kabla ya safari kuanza ni lazima wawaite madereva waone wote, namba moja, namba mbili, na waelezwe namna huyu ataanza umbali gani na wa pili ataanzia wapi. Hiyo itawasaidia kwao kutokuendeshwa na dereva moja kwa umbali mrefu pasipo kubadilishana. Lakini lazima pia madereva wajue, wengine wanakuwa ni walevi tu kuanzia hapo mwanzo wa safari. Kwa hiyo anapoendesha dereva, kila baada ya muda fulani abiria wanapoenda eneo ambalo baki masaa mawili matatu, wajiridhishe pia kwamba tunataka tuwaone tena madereva. Pengine kuna wengine, baadhi ya madereva huweka vinywaji vikali ambavyo ni pombe kwenye maji. Kwa hiyo anaendesha huku anakunywa, lakini mbele ya safari unakuta amelewa. Kwa hiyo hilo nalo tumewakumbusha abiria kwamba wana haki ya kuwaona madereva wao kwamba wako katika hali zile ile ile ambayo wameanza nayo, na si kwamba mtu anabadilika kutokana na kwamba amelewa. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Lakini tumewakumbusha pia kwamba kufunga mikanda ina faida nyingi. Barabara zetu zimewekewa matuta kwa sababu ya madereva kutokutii. Kwa hiyo usipofunga mkanda kama abiria, huwa kuna kurushwa. Kwa bahati mbaya dereva akalikanyaga tuta pasipo tahadhari, yuko katika mwendo kasi. Hilo nalo linawasaidia. Lakini hata keria zile unaweza kaona wanaweza kajigonga kwenye keria kwa sababu hakufunga mkanda. Lakini hata bahati mbaya gari inapoacha njia, asilimia kubwa ya abiria wanaopata majeruhi ama kupoteza maisha ni wale ambao huwa hawafungi mkanda. Madereva tumewakumbusha wajibu wao kutokujaza abiria. Ni lazima abiria wote wakae, kwa sababu ndio maana tunasema kufunga mikanda. Abiria ambaye amesimama hatafunga mkanda, ina maana usalama wake ni mdogo. Lakini tumekumbusha swala la kutoa taarifa, ambalo tumekumbusha kwamba mwenendo wote wa dereva unapokuwa mbaya, abiria wakemee, wasisubiri askari mpaka aingie. Watasubiri askari pale ambapo dereva huyo ameendelea kukaidi maelekezo ambayo wanasema. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi kwetu sisi kama jeshi la polisi. Kama abiria nao wakatambua wajibu wao, tutaokoa roho zao, kwa sababu hawatachezewa na madereva kwa sababu ya kushindwa wao kuelewa wajibu wao ama kutokutimiza wajibu wao. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo tumeeleza.
Tumekaa nao, tumeongea nao kwa urefu, lakini zaidi na zaidi kwamba hakisha magari yao wanayakagua madereva, wasiendeshe magari mabovu. Magari yao lazima yakaguliwe, matairi, breki, hayo ni mambo ya msingi. Alama za barabarani wazizingatie. Sehemu ambapo kuna kivuko cha watembea kwa miguu wasimame, wavuke watembea kwa miguu, wasiwagonge kama panya tu. Hapana, wale ni binadamu, wana haki ya kuvuka. Kwa hiyo maeneo yote yenye reli wasimame kabla ya kuvuka, aangalie kote kulia na kushoto, kama ni salama endelee na safari, lakini wasiendeshe tu kimazoea kwamba hapa reli haipo treni. Hapana, wasimame. Sehemu yenye kona basi overtake. Haya ndio mambo ya msingi kwetu sisi. Ukiangalia vyanzo vya ajali ndio hayo makubwa, kuovertake ovyo pasipo kujali usalama, lakini mwendo kasi, ulevi, hivyo ndio vyanzo vikuu vya barabarani. Kwa hayo machache zaidi, Watanzania tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wetu na si kutegemea jeshi la polisi pekee. Hatuko wengi kiasi hicho, lazima abiria tuamke, tudai haki zetu, tudai namba za kutolea taarifa. Namba zinawekwa, lakini nakuta wanazing'oa. Kwa hiyo lalo ni jambo la msingi kwao wao kudai hivyo vitu kwa kutolea taarifa. Kwa hiyo pamoja na hayo basi, tuwatakie safari njema abiria wote wanaosafiri siku ya leo kwa nchi nzima.